Nataka ni share story hii na wewe mtazamaji. Hii story na share kwa upande wa dada zetu ambao wako very serious sana kupitia miili yao. Yaani mdada anaamua kutumia mwili wake kwa ajili ya kuweza kupata kipato hasa cha kukidhi mahitaji ya kodi na kulea watoto wake. Huenda na mtoto mmoja, watoto wawili, lakini anaamua kuchanganya leo Abdara, Asumani, Abubakari, Shwaboi, Mpao, Whisper, Chui, yani anaamua kuwachanganya wote ili mradi apate pesa. Dada zangu, hili ni janga la kitaifa, janga la kitaifa. Najua ni klipu nyingi sana zinazungumzia swala la ukahaba, umalaya, ila mimi sitozungumzia sana katika engo labda ya umalaya na vitu vingi, yani sitozungumzia katika engo fulani ambayo inakataza umalaya, kwa sababu sina mamlaka kumwambia mtu acha, ila nakwenda kushauri kwa sababu kuna tukio limetokea hivi karibuni mkoa wa Rukwa, wilaya Sumbawanga, ya sehemu moja panaitwa Namanyere. Namanyere pia ni wilaya kwa wale ambao wanaifahamu Rukwa na Sumbawanga. Kuna mdada mmoja alikuwa ni msanii wa kuigiza, alikuwa yuko hapa Dar es Salaam, lakini katika kutenga alishiriki series nzuri kubwa ambayo ilimpeleka viral. Dada zangu ambao wanafanya tasnia sanaa ya uigizaji na wale ambao wanatumia mitandao kama TikTok na Facebook na Instagram na mitandao mingine, wanajikuta wanapata watu kama wanawapenda na kuwatumia nauli, kuwatumia hela, kuwapa mahitaji. Watu madada wengi wanafikia hatua ya kupokea pesa ya watu wasiowajua. Anakwambia mimi nimekupenda, anakutumia DM nimekupenda, anakutumia makopa kopa, anakutumia laki, kesho 200,000, milioni, unasema yes, huyu si ndo mwanaume. Dada zangu, sio kila anayehonga sana ni mwanaume sahihi kwako. Mapenzi ya kweli yapo kwenye moyo wa mtu, kukupa furaha. Unaweza ukawa na pesa nyingi afu ukakosa furaha. Dada zetu wengi wamefariki dunia ughaibuni huko, Uarabuni, Marekani, si wapi, China wapi, na vijana wengi wameharibika hivyo. Hii ni janga la kitaifa kiukweli, kwa vijana wengi ambao wanafanya matukio kama haya, wanajikuta wanaingia kwenye situation mbaya. Unakuta mdada akatumiwa pesa, kaenda paka loji, kaenda gesti, kafika kule, maskini ya Mungu, kumbe yule jamaa anaambiwa mwisho wa mwezi huu inatakiwa atoe mtu mwingine, atoe damu jini, inatakiwa lile damu ili aweze utajiri wake aweze kuwa mkubwa. Anakuchukua wewe, hakujui, hajui chimbuko lako, hajui mizimu yako, anakuchukua, anakunyonga, anachukua damu yako, anakuchinja, anaamua kuondoka, anaenda kutajisha utajiri wake kule. Vijana wengi wanatoka hapo.